Taarifa nyingi sana za ubakaji. Ubakaji hapa wanabakwa mpaka watoto wa miaka 3. Kuna watoto wengine anabakwa na baba yake, mtoto wa miaka 2. Kuna taarifa za ulawiti Nyamwaga. Kuna taarifa ya kubakwa kichaa, tena vichaa wawili wamebakwa juzi. Sasa mkiona hayo yote yamekuwa na nafuu, utingo naye anaruka kwenye gari, gari linamponda. Hii si ndio ya jana, ya juzi? Utingo ameruka gari likamponda kwenye fuso, yaani Nyamwaga, hali sio nzuri. Sasa niwataki diwani wa Nyamwaga ni nani? Yuko wapi? Na viti maalum naambiwa yupo. Hebu msaidiane bwana, na nyie madiwani wengine wote kwa ujumla, msaidiane kuielimisha jamii. Mimi ninapopata zile taarifa ninaenda mbali zaidi ya hiyo taarifa. Kuna uwezekano mkubwa haya mambo yakawa yanaendana na imani potofu. Naweza mtu akaambiwa, bwana wewe, ili upate bingo fulani kafanye hivi, tafuta kichaa maliza, au tafuta mtoto wa miaka hii shughulikia, huku mambo yatanyoka. Mnaweza mkakaa. Hebu tujaribu kutoa kampeni ya kuielimisha jamii ili hayo mambo yabadilike. Haipendezi Nyamwaga. Lakini ukija Nyamwaga penyewe ukipatizama pako vizuri kabisa. Ukipata taarifa zake huko inatisha kweli kweli. Lakini hapa pako vizuri, kuna maendeleo mazuri kweli kweli. Umeona mmejenga kweli kweli hapa. Hebu Tarime, na narudia tena, niwaombe watu wa Tarime kurekebisha jambo hili. Yaani mengine yote mko super safi, kuchapa kazi A1, maendeleo A1, kujituma A1, upendo A1. Mimi nikwambie, kama wale ambao hamjui, hakuna mtu wa Tarime anaweza kumfanyia mgeni jambo lolote baya. Ukija Tarime ukakutana na mwenyeji sehemu yoyote atakusapoti. Ukipotea ukiwa na shida yoyote, mtu wa Tarime atakusaidia. Yaani uko mikono salama. Lakini sasa huu upande mwingine huu, nyie kwa nyie panga. Alafu hii kitu ya bangi sasa sijui ndio inaleta huku kubaka hata watoto. Hebu mjitahidi kutembeza kampeni ya kuwafanya watu waache haya mambo ya ukatili.
Mkurugenzi mtendaji, makamu mwenyekiti, itifaki ya kila aliyehudhuria hapa nimeizingatia. Awali ya yote niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema ambaye ametujalia afya njema tukafikia mwisho wa baraza hili la hoja hapa Tarime vijijini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa siku hizi mbili ambazo ulikuwa wilaya ya Tarime. Jana ulikuwa kwenye halmashauri ya Tarime mji kwa kazi kama hii ya kupitia hoja zilizotolewa na CAG kwenye baraza maalum, Na leo unahitimisha kazi hii hapa Tarime Vijijini kwenye baraza hili la madiwani, na tumepitia hoja zote kwa ukamilifu. Tunakushukuru, maelekezo uliyotoa yote tumeyapokea tangu Tarime mji na hapa leo Tarime Vijijini. Tunachokuahidi kwamba tutaenda kuyatekeleza maagizo yote uliyoagiza bila kupunguza hata moja. Lakini tunakuahidi kwamba mapungufu machache yaliyoonekana tutakwenda kuyafanyia kazi, hasa kwenye swala la ushirikiano kati ya mkurugenzi, mwenyekiti na madiwani kwa upande wa Tarime Vijijini, jambo ambalo limeonekana leo. Tutakwenda kulifanyia kazi, na ni imani yangu maelekezo uliyotoa leo hapa yatakuwa ni mwanzo wa kufungua ukurasa mpya kwa Tarime Vijijini.